Ramadan, Ramadan.
ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى: وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكون مع القاعدين رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. صدق الله العظيم. وإذا أنزلت سورة, ikiwateremkia sura. Kwa nini wateremshiwe sura? Kwa nini waambiwe na Mwenyezi Mungu awajua? Mwenyezi Mungu ataka kutujuza sisi, ataka kuwafedhehe wale wanafikina, ndo akateremsha sura. Mwenyezi Mungu akiteremsha aya kwa watu fulani, huwa ile aya si ya wale watu fulani, aya ya watu wote wapate kuwajua ni hawa, lazima uwabainishe. Na hapa twafundishwa na Mwenyezi Mungu kwamba lazima kitu kiwekwe wazi katika mujtamaa, si kutukuliana muhali, sio ni kwa sababu kuchana mato. Kiswahili kwambia kuchana mato, watu huchamato, lakini itakuwa ni makosa ikiwa hamutoweza kurakibishana na hamutoweza kuambiwa. Mwenyezi Mungu asema, injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, akija fasik mbele yenu lazima abainishwe, lazima awe declared kwamba huyu ana uchafu kadhaa, ili watu wajikinge na yeye, ili na yeye asipate kwenda mbele zaidi, kwa maslaha ya watu wenyewe na kwa maslaha yake. Lazima uziwie ule munkar. Kuuziwia munkar imma ni kwa mkono wako au ni kwa ulimi wako au ni kwa moyo wako, imma biyadihi wa imma bilisanihi wa imma biqalbihi, wa dhalika adhafu limani. Na hilo la moyo ndio imani dhaifu sana.
Lakini lazima udeclare makosa ya watu, na hii ndiyo maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Si kwamba mtu ataweza fanya atakalo. Wale walifanya, Mwenyezi Mungu ambaye fariha almukhallafuna, walifurahi wakakaa wakawasema wale wenzao ambao kwamba wapata tabu, joto hili kunani kwenda huko didi kutia sumu katika mujtama. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa, wa idha unzilat suratun an aminu billahi, ilipoteremka sura aya za Mwenyezi Mungu kwamba watu wamwamini Mwenyezi Mungu, ikiwateremkia watu wowote, lengo ni watu wote. Haina maana kwamba itateremkia watu wa Madina na watu wa Mombasa isiwahusu. Hata watu wa Madina ikateremshiwa, akaambiwa Mtume, huwa tuambiwa sisi, ya ayuha nabiyyu jahidil kufara, na sisi tuambiwa pambaneni na makafiri. Si mambo ya mtume peke yake, na sisi pia tuko tukitofanya ni makosa. Na hapa Mwenyezi Mungu awateremshia sura an aminu, wapate kuamini. Risala ya imani ya watu wote, na ni kazi ya watu wote. Haikuwekewa maimamu peke yao ati wende wakasilimishe watu. Ni kila mtu, ni kila mtu, ni juhudi ya kila mtu kusambaza ukweli wa Mwenyezi Mungu, kuisambaza Qur'ani. Safari moja alikuja dai ya mmoja, basi katika kula chakula Malindi, akawauliza wale watu walikuwa wako hapa pale, walioko pale, kwa sababu ona wasiokuwa Waislamu wako pale, wamefungua mwadhi, wameswali, wale hawakuswali. Akauliza, mbona hawa hawakuswali? Akamwambia si Waislamu. Akamwambia, na nyinyi chakula chaweza kushuka bila kuambia? Akamwambia, namna gani? Nyinyi mfanya dawa gani? Dawa ndani ya nyumba, mtu afanya kazi kwako, huwezi kumfahamisha Uislamu ni kitu gani akaweza kusilimu. Utakwenda vipi kufanya dawa ya nje ikiwa ndani ya nyumba haikufanyika? Ile dawa yataka ifanywe, na ni jukumu la kila mtu. Kila mtu utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe ulikuwa na rafiki yako, wewe ulikuwa kwenye mazingara fulani, ulisilimisha watu wangapi? Kwa hivyo Hapa Mwenyezi Mungu atueleza hawa kuna munafikina, hawa wajui Waislamu, hawa wajui wenzao, manake ni askari kanzu, humtumbui ni yupi. Sasa Mwenyezi Mungu ataka kuwaonesha, awaonesha nyinyi, awaonyesha na wao, na wapate kujua kwamba they are not doing a favor kwa kumtii Mwenyezi Mungu, kwa kumtii Mtume, wajifanyia favor wao wenyewe. Wa idha unzilat suratun an aminu billahi, walipoteremshiwa sura ili wamwamini Mwenyezi Mungu. Wajahidu ma'a rasulihi, na wapigane jihadi pamoja na mtume wake. Na hapa kuna kitu chatakayefahamike, yaitwa jihadi, manake ni juhudi. Kiswahili ni juhudi, ni kuipotolea, kufanya perfection kwenye lugha ya Kiingereza, perfection kwenye ndia ya Mwenyezi Mungu. Ukiswali uswali ziswalike, ukifunga zifunge zifungike, ndio kuipotolea kwenye ndia ya Mwenyezi Mungu, ndia yoyote. An aminu billahi, wamwamini Mwenyezi Mungu kikweli. Kisha wajahidu ma'a rasul, na wapigane pamoja na mtume wake. Nino si kitu cha rahisi, pepo haipatikani hivi hivi. Hakuna pepo ya kuuliwa, ya kuua mjuzi kafiri ukaingia peponi. Mtume aliambiwa vipi? Masathumul basau wadharau wazulzilu, walipata shida watu. Mtume na masahaba walipata shida, wakatikiswa, hata yakula rasul, mpaka mtume akasema walladhina ma'ahu, na wale walio wako na yeye, mata nasrullahi, lini nusra Mwenyezi Mungu? Haikuja kirahisi pepo, watu wamepata tabu kweli kweli. Nabii Nuhu miaka 990 wa 50, yeye alingania tu mpaka mwisho amwambia, ya Rabbi, hawa hakuna atakayekuamini bwana, na kila azaliwaye atamshinda mwenzake, wala yalidu illa fajiran kafara. Walipata taabu watu, Mtume alipata taabu, masatumul basa wa dharra wazulzilu, wakatikisika tikiswa mpaka wakasema mata nasrullah, lini nasra Mwenyezi Mungu? Mtume yake ilikuwa ni rahisi aliposema mata nasrullahi, ikawa ni rahisi, Mwenyezi Mungu akamuonesha ile nusra yake. Baada ya miaka 10, miaka 9 akapata fathi Maka kama tulivyoelezwa hapa.
Ilikuwa si jambo la rahisi, lakini alipambana na vinganga baada ya vinganga, kila namna. Yeye mwenyewe alipata shida. Kisha ikaja akaambiwa idha jaa nasrullahi wal fath. Idha ikija mahali kwamba idha ni kwamba itakuja, ni guarantee hiyo. Idha jaa nasrullah, itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu, na ikaja. Waraita nasa yadkhuluna fi dinillahi, ukaona watu ungia tena zipote kwa zipote, kama wale watu angalia mpira mara wajiona kwenye timu hii tu, hujui sababu nini. Mwenyezi Mungu bab akatia watu wote. Waraita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika, msabbih Mola wako, wastaghfiru, leta istighfari, innahu kana tawwaba. Kwa nini ije innahu kana tawwaba? Kwa nini ije istighfari? Ni kwa sababu wewe uliuliza, ulikuwa na doubt ya kuuliza, ukamwambia mata nasrullahi. Kwa hivyo ile ilikuwa wewe usiulize zile, uwe na yakini. Masala ya Mungu uwe na yakini. Yakini akikwambia jua itakuwa tu. Wajua yakini, kuna yakini ya kusikia, ukasikia basi ukapata yakini, ukaambiwa pale pana moto pale, ukaona moshi pale, basi ile ni yakini. Kisha kuna na yakini ukenda mpaka pale ukauona ule moto, ainul yaqin. Kendo akatoa habari, ah bwana, moto tunauona mwenyewe bwana. Kisha kuna na hakul yaqin, ukenda ukautesti ni moto kweli. Ndio Mwenyezi Mungu akasema latarawunna aljahima, mtauona ule moto. Thumma latarawunnaha, kisha mtauona aina alyaqin, kwa macho yenu mtaona. Na mahali kwingine Mwenyezi Mungu asema mutateremshwa kwenye moto. Inna hadha lahuwa haqqul yaqin, hakika hii ni haki yaqin. Papo ukiingia pale. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa aambiwa Mwenyezi Mungu amewateremshia sura an aminu billahi wajahidu ma'a rasulihi, tena mupigane pamoja na mtume. Mtume hakuketi State House, si mambo akina Netanyahu kuketi kwenye mabanka uzengewa hayaonekani. Watu wako kwenye maraka, watu wako kwenye maraka, wameingia kwenye vita haswa. Yule Khamenei aambiwa toka bwana, nge tuende ukajifite, na asema kazengeeni mafito ya watu milioni 90 muwafite, kisha na mimi mpate kujifita. Kwa nini nijifite? Mimi miaka 86 hapa nkifa kwa sababu ya Mwamerika kwangu ni fakhri. Ile imani ya hali ya juu. Wajahidu maa rasulihi, tena mupigane bega kwa bega na mtume. Watu wametoka kuota nafsi zao kabisa. Kati Badri mtume ameteremka, apanga safu zile, Akipanga swafu, kuna mmoja Mtume akamregesha kwenye line, akamwambia lazima line ziwe safi. Akamwambia aujatani ya Rasulullah, umeniumiza. Akamwambia sasa, watu wote wakashtuka, wewe umbia Mtume unguswa kidogo tu unkuwa umeumizwa. Sasa akamwambia Mtume, walakum fil hayati qisasun, umetuambia umetufundisha na Mwenyezi Mungu anasema kwenye uhai kuna kisasi. Akamwambia naam. Akamwambia basi, akachukua ile fimbo akampa. Alipompa yule akamwambia Rasulullah, mimi matumbo yangu yalikuwa wazi, wewe yako umevaa nguo, vua hiyo nguo nipate matumbo yako. Mtume, watu wote wakastaajabu, hawezi kusema kitu mbele ya Mtume. Ile discipline walionayo hawawezi kumjibu mtu. Wewe mbona umemwambia Mtume? Hawezi kabisa. Heshima ya hali ya juu. Watu wote wametabakwa, hawajui la kusema. Mtume akavua zile nguo, yule bwana akaenda kabusu lile tumbo la Mtume. Alipogusa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, nataka mimi iwe nikiingia kwenye jihadi nikifa, iwe kitu cha mwisho ni ngozi yako impambana na ngozi yangu. Ndio maa rasulihi, mupigane na Mtume, ile maia iweko ndani ya nyoyo zenu. Watu waingia kwenye jihadi, ampewa tende, aona achelewa yeye, ana tende mbili, aona achelewa yeye kupata shahada, azitupla mbali tende, aingia kwenye jihadi, ajitoma kwenye vita. Ndio hiyo maiyatullahi wa rasulihi. Ukiwa na maiyatullahi wa rasulihi, hakuna neno la kutakuwa kuwapata wewe. Maa rasulihi, ile maia ndio kitu muhimu. Sayyidina Abubakar wameingia kwenye pango mpaka wale makafiri wamefika karibu 1 meter ahead, wamuona hivi. Sayyidina Abubakar ambia Rasulullah, lao ainua mtu jito lake atatuona. Mtume amwambia, ya Abubakar, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma. Abubakar, unani wewe? Sisi tuko watu wawili na watatu wetu ni Mungu, tuko kwenye maiyatullah, usifanye wasiwasi. Wakafika hawaoni kitu, hawakuona kitu. Maiyatullah. Kule Gaza kuna zaidi kwa zaingia tank. Zilipoingia tanki kule, zile tank zaweza kusense, kuna sensors za about 100 meters. Kitu kikiweko mbele yake kitarepuka tu, hakina mtu. Basi lapelekwa wale mateko, waingia. Wakiingia walistaajabu, watoto mabarobaro wamekwenda kwenye ile tenki, wameyapanda ile matenki, waka switch off kila kitu. Wasema sisi hatupigani na watu, tupigana na ghost hapa, hawa mashetani. Vitu vyote viko intact, vipi hazikurepuka? Ni hiyo ni maiyatullahi. Juzi Lincoln lile limezamishwa meli ambalo kwamba lina urefu wake ni hapa mpaka Makadara, ina ndege karibu 300 ndani za vita, mbali na vifaa Walistaajabu lile kuweza kupigwa, kwa sababu anti-missiles kabla haijafika huangushwa ile missile, zikawa zote zifanyi kazi, likazamishwa meli zima. Ni maiyatullah. Waambia wajahidu maa rasulihi, ile maia ya mtume. Mpaka jamani, tuzisome hizi aya, tuziangalie, tuzipime. Mwenyezi Mungu akisema huwa maanisha nini? Istadhanaka, watakuja kutaka ruhusa. Nani watakuja kutaka ruhusa kwako wewe? Ulutauli, watu ambao kwamba wana uwezo wa kwenda kupigana, si wale ambao kwamba ni madhaifu, si wale ambao kwamba ni wazee, si wale ambao kwamba ni watoto, ni ulutauli, wenye nguvu za kupigania. Minhum, katika wao. Waqalu, na wakasema, dharna, tuwate sisi, nakun ma'al qaidin, tuwe na pamoja na wale wenye kuketi. Kuna watu hawatakwenda, basi na sisi tuwe katika hao. Radhu, Mwenyezi Mungu Mtume akawaridhia. Tena bi an yakunu ma'al khawalifi, wawe pamoja na khawalif. Hii khawalif si jamu ya khalif, ya mwenye kukalia nyuma, lakini ni jamu khalifa, ni jamu ya kike. Wa wao wataka kukaa wasende iwe kama wanawake, hawaruhusiwi. Mwenyezi Mungu awapa ihana, nyinyi hamwezi kupigana, nyinyi wanawake. Radhu bi an yakunu, wakaridhiwa iwe wayo ni maal khawalifi. Kisha si tu watubi ala qulubihim, Mungu akatia sil katika nyoyo zao. Mahali pengine Mwenyezi Mungu akasema khatamallahu ala qulubihim, Mungu akafunga isiwasikie chochote. Wataba ala qulubihim fahum, wao la yafqahuna, walfiqh walfahmu, hawafahamu wasemayo, hawafahamu ile consequences za kumwambia mtume sisi tunataka kuketi. Lakini rasul, lakini mtume, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja na yeye mtume, jahadu bi amwalihim, walipigana na mali zao, wako tayari, wa anfusihim, na nafsi zao, wakauza. Inna Allaha ishtara min almu'minina anfusahum, Mwenyezi Mungu aiuza hii pepo. Sisi hapa tumekuja, hii ni transit, hii ni transit, twapita tu bwana. Sasa imma fil janna au fil nari. Ikiwa ni fil janna, lazima uende na mtume, lazima uko tayari wewe na uko tayari kutumikia Uislamu kwa mali yako, na kwa nafsi zako. Usijali jambo lolote. Consequences ajua ni Mungu bwana. Mwatie Mwenyezi Mungu kila kitu, wewe sema potelea mbali. Gadar Allah, kuwa na liwe. Lakini uwe nyinyi mmejipotolea. Wa ulaika, na basi watu hao, lahumul khairatu, wana kheri kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ukimfanyia feva mtu watarajia malipo hapa. Ukimfanyia kheri Mungu, jua malipo yake ni makubwa, kwa sababu yeye mwenyewe ni mkubwa. Wa ulaika, basi na watu hao, humul faiz, humul muflihuna, ndio waliolisada, watakaona lisada. Mwenyezi Mungu, fa in yakfur, ikiwa mtakanusha haya kwa kusema wa ulaika lahumul khairatu wa ulaika humul muflihun, mutayakanusha haya, fa in yakfur biha haulai faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Mwenyezi Mungu atawakilisha watu wasiokuwa nyinyi, laysu biha bikafirin, wala si makafiri. Watakuja watu wengine, Mwenyezi Mungu atawabadilisha. Mwenyezi Mungu ni ghaniyun ankum. Msijione kwa rangi zenu, msijione kwamba mmezaliwa kwenye ardhi takatifu na nyinyi mtakuwa watakatifu. Ni amali. Fa in istakbaru, ikiwa mtafanya kibri, inda rabbika, basi Mwenyezi Mungu atawapiga kibati. Kibati cha Mwenyezi Mungu hakina mtakaso, hakilii pa ukakisikia hivi utaona tu pap, kitu cha rahisi tu. Leo ikaja pap 30 minutes tu, ikawa kuna darkness katika Khalij na katika Saudi Arabia na katika Qatar na Bahrain, kukawa hakuna power ya maji, moto hakuna for 12 hours au for 24 hours au 48 hours. Kuisha maneno ni kupigwa zile center ambazo za control zile zikizima taa, kuisha. Siku ya pili kuisha. Wasione kwamba nguvu za Mwamerika ndio nguvu kubwa, zaweza kutokea papaya akatokea mangine. Ha antum haulai, hao ndio watu tudauna litunfiqu fi sabilillah, huwa wakinadiwa ili watoe kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Faminkum man yabkhal, kuna wengine hufanya ubakhili, wao watakwenda kumpa Trump, hata kuwapelekea watu chakula Gaza, wampelekea Trump. Waman yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi, mwenye kufanya ubakhili afanye ubakhili yeye mwenyewe. Wallahu alghani, na Mwenyezi Mungu ni mkwasi. Wa antumul fuqara, na nyinyi ndio mafakiri. Wa in tatawallaw, mkiwa hamutotoa, hamtaki kusikiza maneno ya Mtume, yastabdil qauman, Mwenyezi Mungu ataleta watu, ataleta badali. Yastabdil qauman ghairakum thumma la yakunu amthalakum, wataletwa wengine wawe ni bora kuliko nyinyi. Mahali pengine Mwenyezi Mungu asema man yartadda minkum an dinihi, mwenye kupita mpaka kwenye dini yake mkafanya yasofanyika, fasawfa yati llahu, Mwenyezi Mungu atawaita watu biqaumin, watu yuhibbuhum wa yuhibbunahu, watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu wampenda Mungu na Mungu awapenda wao. Wa ulaika lahumul khairat wa ulaika humul muflihun. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Tuko katika masiku ambayo wengi wetu twakesha katika ibada. Twaja misikitini kuswali tarawih, twaja usiku kuswali qiyamul layl, lakini pia yasikitisha ya kuwa baadhi yetu hasa mabarobaro hupitwa na hizi faradhi. Mtu akaona kuwa qiyamul layl ni bora na ni muhimu zaidi kuliko isha ama alfajiri. Haya ni makosa, kwa sababu faradhi siku zote ni wajibu, na mwenye kuwata faradhi ama mwenye kuwata kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekifanya ni wajibu huwa ni dhambi kuliko kitu ambacho ni sunna. Qiyamul layl ni katika muakada, sunna muakada ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuanzia mwanzo wa risala yake aliambiwa qumil layla illa qalila. Kwake yeye Mtume qiyamul layl ni faradhi, yeye kwake siku zote qiyamul layl akiswali sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini sisi ummati wake hatukufaradhishiwa qiyamul layl, kwetu ni sunna. Ukaswali tarawehe yako utakuwa umepata sunna katika qiyamul layl, umepata juzu min katika qiyamul layl. Ukainuka usiku tahajjud, itakuwa umepata juzun, sehemu katika qiyamul layl. Lakini hizi mbili si badali ya faradhi, si badali ya salatul isha wala salatul fajr, bal salatul isha na salatul fajr ni badali ya qiyamul layl. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema man salla al-isha fi jama'atin fakaannama qama nisfa al-layl, mwenye kuswali swala ya ishai kwa jamaa, akaswali na imamu kwa jamaa, itakuwa ni kama ameswali nusu ya usiku, amepata qiyamul layl nusu ya usiku. Wa man salla subha fi jama'atin, mwenye kuswali swala alfajiri kwa jamaa, fakaannama salla al-layla kulla, ni kama mtu aliyoswali kucha usiku wote ameswali. Kwa hivyo tuona hizi faradhi mbili uzito wake ni uzito wa qiyamul layl, lakini lilasafi shadid Haswa haswa kwa sisi mabarobaro, huenda tukapata ishai lakini tukakosa salatul fajr, tukakesha msikitini tukaswali qiyamul layl mpaka saa 10 alfajiri, kama ni kula biriani, kama ni kula wali na maziwa lala, kisha baada hapo tukalala, tukitahamaki saa 4 asubuhi. Sasa tumeenda kinyume na mafundisho ya Mtume. Ya reti wewe ukaikosa ile qiyamul layli, ile tahajjud, ukapata hizi jamaa mbili, ishai na alfajiri, utakuwa umepata thawabu za qiyamul layl. Lakini sengine hutokezea mwanadamu ya kuwa si kaida yako wewe kukosa salatu subhi, umechoka, umelala, ukitahamaki alfajiri ishatoka, lakini nia yako ni uinuke usiku, uinuke alfajiri uswali. Je, itakuwa umefanya makosa? Je, utakuwa umepata kitu katika kule kukosa kwako ile swala ya alfajiri ama qiyamul layl? Hadithi ambayo imepokewa na Nasai na Ibn Majah, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam asema, man ata firashahu, mwenye kwenda kulala, wa huwa yanwi an yaquma yusalli min al-layli, na yeye ndani yake ametiania kuwa nitainuka kuswali usiku, faghalabathu ainahu, lakini mato yakamshinda, usingizi ukamshinda, akalala hata asbaha, mpaka kukapambazuka kwa ni asubuhi. Kutiba lahu manawa, Mwenyezi Mungu humwandikia kile alichokinuia. Wa kana naumuhu sadaqatan alayhi min rabbih, na ule usingizi wake huwa ni sadaka kutoka kwa Mola wake. Kwa hivyo yatufundisha hii hadithi umuhimu wa kuwa na nia ya kuwa wewe enda kulala, lakini nanuia kwa nitainuka usiku kuswali, na nia ya kuinuka alfajiri kuswali, si kuwa unjilalia tu. Na yote ambaye atapitikiwa na usingizi, na hii hutokezea sengine mtu akawa yuko taabani, yani amechoka, labda amefanya kazi mpaka saa 6 za usiku. Kuna watu ambao wafanya night shift, waingia mtana mpaka usiku late, au we mwenyewe tu baada ya kuswali isha ama kuswali tarawih usingizi ukawa ni mzito, umechoka kazini, lakini ataka ulale na nia ya kuwa utainuka usiku kuswali na utainuka kuswali salatul fajr. Mwenyezi Mungu basi hukuandikia ile thawabu. Kama yule ambaye amesahau akala mtana wa Ramadhani au akanwa mtana wa Ramadhani. Umeingia nyumbani wewe, jua kali limekupata, kitahamaki wanwa maji, ama umepita mahali unajua tende hivi mtahamaki unkula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia somo yako iko sawa sawa, hakika wewe umelishwa na umenywishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa umesahau. Lakini si kuwa ukwenda na mahali kwa piko ukaenda kuonda chumvi iko ama iko sawa, sukari ikaanguka, itakuwa umebatilisha somo yako. Kwa hivyo yataka tutukue mafundisho katika hizi hadithi mbili. Ya kwanza kuwa ni wajibu kwetu sisi kama Waislamu tuswali salatul isha kwa jamaa na tuswali salatul subhi kwa jamaa. Hiyo ni faradhi, ni lazima kwa kila mukallaf, kila ambaye amekalifishwa, ni baligh aqil, lazima iwe ni hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja ametoka enda kuchoma nyumba, kwa kuwa kuna watu waswali majumbani, wanaume waswali majumbani, enda kuichoma ile nyumba. Kwa nini wanaume waswali majumbani?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini akawasikitikia wale ambao wako majumbani katika wanawake na watoto. Ni fundisho kuwa sisi kama wanaume twafaa tuwe twaswali misikitini, lakini misikiti yetu ambayo iko mitaani yasikitisha kwa namna zile safu ambazo ziko chache mno, na ni misikiti ya mitaani, na hapa takriban 100% sote ni Waislamu. Lau kila mtu atakuja kuswali msikitini, hii misikiti yote iliyoko hapa mitaani haitutoshi. Lakini utaona kuwa swafu za pungua kila ikifika mwisho wa Ramadhani, tena members wapungua msikitini. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu, atupatie himma ya kuswali swalatul isha na fajr inshallah, na swala zote kwa jamaa inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Kama kuna maswali inshallah Alhabib atajibu.
Ustadhi, leo nilisikia mwandishi mmoja asema katika hivi vita ni kwamba Amerika yakuta sivyo vile alivyotarajia kwamba vita vimlemea yeye na Mwisraeli, huenda mwisho akazidiwa kama wakati wa Japani akatumia nyuklia,
Naam.
huenda akazidiwa mwisho akatumia nyuklia kama Japani wakati wa Hiroshima. Kweli?
Unajua Mwamerika hapigani kwake, hapigani kwake, lakini amalizika lau besi zote zile zikawa hazifanyi tena kazi, itakuwa hakuna cha Mwamerika tena. Ikiwa Port of Hormuz hawezi kuitumia, Mwamerika hapigani kwake, wala kitu amba kwamba maslahi makubwa ni kwamba yeye ana besi zake katika nchi zote hizo, Bahrain, Qatar, Khaliji, Saudia, Jordan. Sasa zile zikiwa lau kama amelazimika kutoka, akilazimika kutoka na yeye aweza kufanya jambo lolote baya. Akifanya jambo lolote baya, watakaumia ni wale umala wake, wale watu ambao kwamba wamtegemea yeye. Kuna watu hawawezi kumwata Mwamerika hata kwa nini, ni shirki kwao, manake ni kama ndiye Mungu wa pili. Wajua kwamba Mrusi na Mchina hawezi kuwa mahali pa Mwamerika kwa sababu wamuona Iran apigana peke yake, hakuna Mrusi, hakuna Mchina. Sasa na wao hawataki, hawawezi kuwa kama Muirani. Wao kazi yao kuvaa makutra tu, sikupigana. Kwa hivyo wajijua wenyewe. Sasa lau ikitokea situation, lau ikatokea situation kwamba Muirani manake apigwa vibaya sana, sasa kama jana amepigwa vibaya sana kwenye refinery ile, akiwa hana budi na yeye akalipiza kuzipiga zile senta ambazo kwamba ni makosa kisheria, kama Amerika wafanya. Amerika jifanyia sheria takavyo, aenda kupiga hospitali watu wakafa na madaktari wote wakafa, hakuna neno. Lebanon jinsi wamekufa karibu madaktari 16 paramedics, ambao kitu Cha kishenzi, kitu cha kishenzi, si sharia, lakini waweza kufanya. Sasa ikiwa desalination plant zake, refinery zake za chomwa, hana mafuta, hana maji, atakaa tu hivi hivi? Akija akizipiga ziliyoko Khaliji, kukawa hakuna moto kwa 24 hours tu, waweza kuketi wao wale masaa 24 au wiki moja bila ya taa, bila ya maji. Yaweza kuwa hatari, Sheikh, anything can happen. Yeye hataki kupiga sehemu ambazo kwamba zitawaumiza watu, lakini sasa ikibidi atafanza, na akifanza itakuwa mbaya, kwa sababu sasa amevikika Mwamerika, besi zake zote zimepigwa na zaendelea kupigwa. Na Mwamerika si Muirani, ni Irani 50 kwa Mwamerika mmoja, ukubwa, kwa population, kwa uchumi, kwa kila kitu. Ikawa leo paka amfukuzwa ndovu, ni paka amfukuza ndovu, ababaika, alali usiku alali mtana. Wankuwa wakimbia Khaliji, wantua ndege karibu ngapi za kuotea Mayahudi, kuwatia ndani ya ndege kuwapeleka zao Israeli. Hakuketiki, kwa sababu GPS yajua Mayahudi wako wapi Khaliji. Wale wataanza kurusha tu pale mahali walipo, mtaa ulipo, wafe Mayahudi, wafe Mayahudi wote. Sasa ni lazima bwana, taka kwenda zetu. Wengine wamejifita mahoteli, hawakuketi kwenye mabezi, hajulikani. Ile hofu walionayo ni kubwa zaidi kuliko kupigana. Na lau sasa Mrusi na Mchina wakaja wakaona kwamba ni wakasaidiana na Muirani katika kuzimaliza zile besi zao wale wa Amerika, ni mara moja kutoka, kwa sababu sasa hivi Bahrain, Qatar ishawaambia Muamerika, bwana basi basi aliyoko hawa hawataki nino bwana, neri utoke basi tupate salama ya ruhu. Na vita hivi si vya Muamerika, ni vita vya Myahudi. Waamerika kule wapiga kelele bwana, wewe wapigana ni vita vya nini hivi? Si vita vyetu hivi, ni vita vya Myahudi. Lakini msimamo umekuwa mkali sana, wenye kupambana na Myahudi wako tayari kwa jambo lolote. Ile potelea mbali ishafika wakati wake, wapigwa vibaya sana, waumizwa, lakini wataendelea na wao kuumiza, na wakiendelea yatakuwa mabaya, kwa sababu hizi nchi wao wajitia kwenye vita, haina haja ya vita. Waketi wakiuza wauze leso basi, hakulekea kivita. Lakini sasa wamekuwa wao watumiwa na kupigana, hawawezi na hawana cha kupigania.
Na wameanza kufahamu, lakini kitu hawawezi kuwata wale nino. Wajua kitu kishakuzaa, kishakukivaa, ile istimari kishakuingia ndani ya kitwa. Nakwambia sisi hapa tulikuwa na Waingereza miaka yote, istimari ya Kiingereza tunayo mpaka leo. Hatuwezi kufanya harusi bila ya veli, kwa sababu veli ni vazi la Kiingereza. Hii ni kama wale Banu Israila. Nyinyi mumeoneshwa miujiza na Musa, mumevuka bahari, mumemuona Mungu kweli kweli, mwataka kufanya kama wafanyavyo kule Masri. Wamwambia Musa, Bwana, tunataka na sisi utupatie kigombe tupate kumwabudu kama wale. Nyinyi mmemuona Mungu namna hii, mmefanywa kila kitu na Mwenyezi Mungu, bado mwataka kwa nili istimari ya Kimasri. Wameletewa chakula kutoka mbinguni, shekhe, manna wa salwa. Wameletewa maji. Waambia Musa, bwana, tuangalie Mola wako bwana, maji hakuna, tuna maji sisi kwenye desert ile. Wakapewa chakula. Kisha waambia, bwana, chakula hiki hatukitaki, tunataka kile cha Masri kile. Lan nasbira ala taamin wahid, tunataka kile kile, wafumiha wa adasiha wa basaliha, zile zile ambazo sisi tukua kama watumwa tukiwa limia wale mabwana zetu wa Masri. Nini ni istimari iliyokuwa nayo? Ndio hii iliyoko. Binadamu akiingia kwenye istimari kubwa sana. Leo nchi kama Saudia yahitaji Amerika hata kwa chochote. Pesa za umra za tosha tu kuendesha nchi, si kwambii petroli, si kwambii nino. Kuna hiyo 2030 vision ambayo kwamba nini yataka zile nchi, Riyadh iwe kama New York, mabichi wawewe ni bichi zilioko Saudia ziwe kama bichi zilioko Amerika. Ni ile istimari imewavaa kabisa. Lazima sisi tuwe kama hawa. Basi hilo si kwamba wapenda mno Mayahudi, wao wapenda Mayahudi kwa sababu kumridhia Mwamerika. Basi istimari ya Mwamerika imeingia vizuri sana kwao. Mwenyezi Mungu atawapa kofi, atawapiga kofi la fahamu. Mwenyezi Mungu alete amani kwa njia ambayo kwamba Waislamu iwe itakuwa wamepanda juu, na yeye Mwenyezi Mungu ndo ajuae.
Sheikh, siku za fitri pesa ziko tayari, nitakajua habari ya kutoa vipi, ekonomia sasa ilivyo pia.
Zakatul Fitri auliza kutoa vipi, lakini swali lake alinambia kimbele, lakini hataki kulisema. Swali lake asema, bwana, Zakatul Fitri ni mtele. Sisi tukipata mtele tutaufanza nini? Anayo argument, iko argument, lakini kuna na argument nyingine kwamba Mtume na masahaba walitoa mtele. Usidharau kwamba kuna kauli ya Mtume kwamba akitoa chakula. Kwa hivyo wanazuoni wasema tufanyeni kama alivyofanya Mtume. Ukitaka thawabu sana toa mtele. Abi Hanifa asema tuwasailishie watu, kila mtu akimpa mtu mtele. Sasa kuna wengine mabashila kaina kina Ahmadi wala hata ufanya nini ule mtele? Yeye mpe senti ashike, yeye ataka kushika, mpe senti ashike, lakini watu wote wasimpe yeye senti.
Watu 10 wampe zakatul fitri senti, lakini atakape senti na ape na mtele, ili mtele aupeleke nyumbani
Apikie.
apikiwe. Lakini watu penda kushika. Hii ndio kwamba kauli ya pesa watu waipenda mno, na ni kauli sawa sawa, wala si makosa kutoa pesa.
Lakini nisabu yake itakuwa sawa sawa na mtele. Nisabu itakuwa tofauti, sio?
Ni sababu itakuwa ni tofauti, huwezi, manake utaangaliwa bei ya yule mtele, kilo 2.5 ni shilingi ngapi, basi utaconvert kwa ile pesa.
Kila miaka yake iko juu.
Na pia si lazima mtele, kwa sababu kama kuna watu huwezi kusema lazima iwe mtele. Kuna watu hawali mtele. Uganda
Kutil balad.
ni chakula cha mji. Chakula cha mji Uganda nini, dokta? Wewe uketi Uganda. Matoki. Utatoa matoki.
Na mchuzi wa njugu.
Mwenye ndio unavyosema, mimi nilikuwa na swahibu wangu Dubai, ni mtu ajiweza, sote tufanya kazi mahali sawa.
Na
Yeye alikuwa akienda akinunua shairi, wajua shairi ni ghali, hununua zile kilo zile zitakanavyo, akatoa, akasema mimi ndio nishatoa fitri yangu.
sana sana. Ni sawa kabisa.
Sasa kama ulivyosema wewe ni sawa hiyo.
Na.
Sasa mimi ninafanya kitu chingine, waweza kufanya kama hivyo wanavyofanya watu, kuchukua gunia ukatia kila kitu, kisha ukampelekea dada yako ama nani wako au mtoto wako, mtu na aila yake na nini, kila kitu mkubwa, lakini wampelekea ile kama fitri, yangiana hiyo
Bora itapita fitri, itapita fitri, muhimu isiye chini ya kilo 2.5.
zaidi ya pita.
Weza kutoa zaidi ya kilo 5, kilo
Anasema lakini
Sasa yule asema umpeleke kama ile hampa.
10.
Maanake kuna mtele, kuna na unga na kuna mafuta.
Manake usifanye, huwezi kutoa ni ruling ya fitri, kwa sababu ruling ya fitri ni ile ya minimum.
Chakula cha mji.
Manake watu wengine hawawezi kufanya kama hiyo.
ile minimum iko pale pale, lakini kama
Kama wewe waweza kufanya hivyo ni vizuri, lakini haifanywi kwa fanya ikawa ndio watu wafanye.
sasa mimi nasema unaweza kumpa kwenye mtu kama mwanayo ama sister yako ama yangiana, basi nishamulia kabisa.
Kabisa, hata jirani yako kabisa.
Lakini Sharifu, lazima kuwe na kutil balad na iwe na nisabu, si ati mtele kilo 1 kisha na mafuta lita 1 itakuwa
Lazima iwe chakula kiwe imefika ile kiwango cha fitri, iwe ni kilo 2.5, kilo 2.25.
Ama
Wengine wasema kilo 2.25. Wasema watu wengine wasema usifanye 2.5 kwa sababu 2.5 kuna watu wengine wana timu, mtu ana watoto 20 au ana watoto 10, umwambie atoe 2.5 kwake ni uzito. Fanya 2.25 tu, ile minimum.
la
La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah azim al-halim.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi.
ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض
sola.
Hii sura.
ورب العرش الكريم.
sallu ala nabi.
Ramadan, Ramadan, Ramadan Kareem,